Hongereni na biashara, mfanye kazi, lakini mchukue tahadhari, sawa, ya corona, sawa eh? Haya baba. Mnawe mikono kama wataalamu wanavyotushauri na msikusanyike sana makundi makubwa makubwa. Na mtu akishamaliza kuuza biashara yake anarudi nyumbani, au sivyo eh? Asiendelee kukaa hapa. Hongereni sana na kazi. Fanyeni biashara lakini chukueni tahadhari ya corona, sawa eh? Hili jambo si kwamba ni mzaha, ni jambo la ukweli yani. Kwa hivyo lazima tuchukue tahadhari. Mmenifahamu eh? Sisi tushukuru Mungu kwamba shughuli zetu hazijasimamishwa. Shughuli zetu zinaendelea. Lakini na sisi tuchukue tahadhari. Ukishaingia mnadani, ukauza au ukanunua, ukimaliza rudi nyumbani kwako. Tusipate makundi makubwa hapa ambayo hayana kazi maalum ya kufanya. Tunataka shughuli zetu za mifugo na biashara ya mifugo ziendelee. Mmenielewa vizuri hapo eh? Watu wachape kazi na watu walipe kodi. Endeleeni kuchukua tahadhari. Watu hawa hawana namna nyingine ya kuishi kama alivyosema Dr. Kiruswa mbunge wao, isipokuwa ni hawa mbuzi, isipokuwa ni hawa ng'ombe. Leo wakizuiwa watafanya nini? Mheshimiwa Rais ametueleza wazi ya kwamba wakati tunaendelea kuchapa kazi, mambo makubwa mawili tusiyaache. La kwanza ni jambo linalohusu kuchukua tahadhari juu ya virusi vya corona, na nimefurahi hapa mmeanza hatua hiyo ya kuchukua tahadhari. Nimeona katika mageti yako maji yanayotiririka, lakini vile vile ziko sabuni. Hongereni sana viongozi wa wilaya hii ya Longido. Lakini nimepata taarifa pia vile vile pale mpakani wamejipanga vizuri. Wataalamu wa afya na askari wetu wote wako imara kumkagua kila mmoja anayeingia katika eneo hili. Hii ni hatua nzuri pia vile vile mnayoendelea nayo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maono yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwezesha ya kusema Watanzania tuendelee kuchapa kazi. Leo Mmasai wa hapa Longido kula yake inatokana na shughuli ya leo leo. Akimaliza leo anaamka kesho anaanza tena upya. Unapomfungia mtu huyu ataishije?